Naam, karibu tena zaidi kwenye Pita Pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nipate kujuza yepi yanazidi kujiri asubuhi ya leo. Of course katika zile pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Niruhusu basi nianzie hapa jijini Nairobi katika eneo la Ngei. Ngei iko Lang'ata, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo jamaa mmoja anayeishi eneo hili la Ngei na familia yake alijipata pabaya mke na wanawe walipodinda kuandamana naye ushago kwa kuwa hana nyumba. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alipewa ruhusa ya wiki moja kazini na kufika kwa nyumba akiwa mwingi wa bashasha na kuagiza familia yake kujiandaa kwenda mashambani. Hakuamini mkewe alipomnyamazisha mbele ya watoto wake, kwani alilazimika kusafiri peke yake waliposhikilia msimamo wao. Wakamwambia hivi, yani unataka nikufuate nikalale jikoni? Mwaka jana ulipewa malazi na ndugu yako, huku tukijistahili kibaridi katika jikoni. Sirudi hayo tena, jenga kwanza, mke alimweleza mumewe. Haya, wazee tafadhali, unaweza kupeleka mke lale nyumbani jikoni, tafadhali jipange. Lakini labda hana uwezo, ndiye anajipanga polepole. Mama si unampeleka mbio, lakini basi ni vema angalau tuweze kujishughulikia. Kujipanga ni muhimu, au sio? Kujipanga maana shamba la wazazi lipo, kwa hivyo jenga ka kitu pale, si lazima iwe expensive, lakini kitu ambacho basi ni kwako. Anyway, mwanaume ni bidii. Naam, nikatoka kule basi eneo la Ngei Lang'ata ambapo haya yalitokea, sijui asemaje kwa hao, lakini basi nikavuka mpaka eneo la Masinga kule Machakos. Masinga Machakos, kwa wakazi wa eneo hili walimcheka mwanasiasa mmoja aliyekuwa akiwania kiti cha udiwani kwa kuwaomba wafuasi wake wamchangie pesa ili aweze kujipiga jeki. Inaarifiwa kuwa jamaa aliwaita baadhi ya wafuasi wake kwenye kikao cha faragha. Wafuasi walimiminika kwake wakidhani angewapatia kitu kidogo, japo alibwagwa kwenye uchaguzi. Cha kushangaza ni kwamba aliposimama aliwaomba wafuasi wake wamchangie pesa kidogo kidogo. Anasema, niliwashika mkono mlipokuwa na shida, kwa sasa naomba mnipige jeki jamani, mimi ni mtoto wenu na nimefilisika kabisa, mheshimiwa alisema. Siasa. Yaani jamaa ameenda pale ametumia hela zake zote akiwa na matumaini kwamba hao ambao wanaongelesha watampigia kura, alafu akamlenga. Wanasiasa wanapitia mambo bana. Haya yalifanyika kule Masinga Machakos. Angalikuwa ni wewe, utamsaidia, utampatia angalau 50 bob, 100, utamsaidia ama utalenga? Mwanasiasa ni wa kusaidia ama kukataliwa? Si ni mwanadamu kama wengine. Anyway, utafanyaje kama ni wewe ambaye ameambia na alikusaidia na pesa zake? Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Bamba Kilifi. Bamba Kilifi, mwanadada mmoja wa hapa alimnunia mumewe kwa siku kadhaa kwa kukosa kumnunulia kanga mpya. Duru zasema kwamba mwanadada huyo ni mwanachama wa kikundi cha akina mama ambao hujifunga kanga zinazofanana wakiwa katika shughuli zao. Mke alimgombea kwa wiki moja kabla ya kununua kanga hiyo na kurejesha amani. Ai, wanaume saa zingine kuna vitu inabidi ufanye si kwa sababu anataka kufanya, lakini cha mno pale ni kurejesha amani kwa nyumba, au sio? Kwa hivyo mama akamnunia mmewe, hajanunua kanga, alafu aliponunua amani karejea kwa nyumba wiki mzima. Ai! Okay, kina dada. Your way of doing things, man. Haya, semi kitu. Waume wapo ambao washapitia haya kwa hayo, semi kitu. Ikiwa ni kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Tunasema kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.